Ikiwa ni mara ya kwanza tangu ateuliwe na Rais, Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene amefanya ziara katika jiji la Zanzibar na kutembelea taasisi ambazo zipo chini ya muungano ambazo ni Uhamiaji, NIDA pamoja na Jeshi la Polisi. Simbachawene amesema hajaridhishwa na maamuzi yaliyofanywa na mahakama ya Zanzibar kwa kumwachia huru mtuhumiwa wa madawa ya kulevya mwenye uraia wa Bulgaria kwa kile kinachosemekana alikosa mkalimani.
Kesi ambayo ni uzito wa zaidi ya gramu 1 katika madawa ya kulevya, kama ni heroin au ni zaidi ya kilo 1 au ukubwa wa mzigo, ndio inadetermine aina ya uzito wa kesi ya madawa ya kulevya. Lakini wa namna hiyo wengi wamepelekwa mahakamani, lakini nimeambiwa katika taarifa kwamba mahakimu wanawaachia kwa faini ya milioni 1 na pengine bila hata kifungo, inapigwa tu faini, au pengine mtu wa madawa ya kulevya anapewa dhamana. Sasa hili jambo linavyotokea huko upande wa Zanzibar nadhani ni kama double standard, kwa sababu katika maeneo mengine, na mimi niseme tu, kesi za madawa ya kulevya zinambaa kifungo cha maisha kwa maeneo mengine. Sasa hili jambo nadhani haliko sawa, nimelisema mle na kwamba nitalichukulia ufuatiliaji, tufuatilie, lakini inakatisha tamaa kwa jeshi la polisi, kwa sababu kweli wamesema kabisa hata walioachiwa ibidi mwingine wamkamate tena. Sasa wamemkamata tena, watampeleka mahakama ipi? Kwa sababu mahakama hiyo wakimpeleka tena ataachiwa kwa sababu nyingine. Maana safari ile ameachiwa kwa sababu eti hakuna mkalimani wa kuongea lugha ya Kibulgaria.
Bulgaria.
Sasa this time anaweza akaachiwa na amekamatwa tena.
Amekamatwa tena.
Sasa tutampeleka wapi? Inakuwa ni changamoto. Jambo hili nadhani tutajaribu kuliangalia.
Simbachawene amewapongeza uhamiaji kwa kazi nzuri wanaoifanya na pia amewakumbusha wananchi wa Tanzania kiujumla kuwa ni haki ya kila Mtanzania kupata kitambulisho cha taifa kwa kuwa ni haki ya msingi kwa kila mmoja.
Nimewatembelea, wanafanya kazi nzuri, kwa sababu wao ofisi kubwa iko Dar es Salaam, na hapa wanachofanya ni kufanya utambuzi wa watu na baadaye kupeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza vitambulisho. Nichukue nafasi hii kuzungumzia juu ya haki ya kupata utambulisho kama mwananchi wa Tanzania. Tunakoelekea, kama mtu hana utambulisho, hatambuliki, atakosa haki nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wote waone kwamba kupata utambulisho au kutambulika ni jambo la msingi. Kwa hiyo ili mtu atambulike ni lazima vyombo na mamlaka nyingine za utawala kuanzia chini pale mtaani unapoishi na majirani zako wawe wanakufahamu. Kwa hiyo tusaidiane vya TAMISEMI na vyombo vingine vyote, na kwa Zanzibar, mamlaka ya serikali za mitaa za Zanzibar, kuhakikisha kwamba tuna mashare na nani, kuhakikisha kwamba utambulisho wa watu wetu unakuwa ni wa kweli.